Hello viewers, mambo vipi? Popoa. Nawapenda jamani. Vifaranga vyetu ndo kama mnavyoviona vinaendelea vizuri. Hatuweki moto mwingi kwa sababu kuna joto sana, tunawekea tu kidogo. Kukinyesha nyesha kamvua. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV and this is Madam Rose. Yes. Ya. Vifaranga wetu ndo kama mnavyowaona, nimewawekea beseni mbili tu. Nimewawekea beseni mbili na wataendelea kutumia hizi beseni mbili, labda baadaye kama nitaongezea vyombo basi baadaye, lakini kwa sasa wataendelea kutumia hizi beseni mbili. Mungu akitujalia, by next week tutaingiza vifaranga vingine. Nataka tu tunafanya installment ya wiki mbili mbili, tunaingiza wiki mbili, tunatoa wiki mbili, tunaingiza wiki mbili, tunatoa kwa wiki mbili, ili kwamba hapa katikati soko lisikauke. Mimi nawapenda sana jamani. Vifaranga wetu hawa hakuna hata kimoja kilichokufa mpaka sasa, ni zero death. Na sasa hivi ni saa 8 usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nilikuambia siku moja sikeshi kulinda kuku wala kuangalia wasife, sijui wasifanyeje, mimi wasikeshi. Nimeamka tu sasa hivi kwa sababu niliamka kwenye maombi, lakini nikaona ninatakiwa kumeza dawa nije nifuate maji kwenye fridge, ndio maana nimekuja hapa. Kwa hiyo nimefika hapa nimekuta wamemaliza chakula, niliwawekea chakula kingi sana, lakini nimekuta wamemaliza kabisa. Na mbolea yetu ndo kama unavyoiona kukavu kabisa, lakini gazeti zote zimeshamezwa na mbolea. Sitatoa hii gazeti mapema mpaka mbolea ikolee vizuri sana, kwa sababu tayari nina mteja wa mbolea. Nataka itakapokuwa imekolea vizuri nianze kujaza kwenye roba kwa ajili ya kuuza. Nauza roba moja shilingi 30,000 ya mbolea ya samadi. Mimi nawapenda sana, nataka tu nikuonyeshe baada ya kuwapokea. Leo ni siku ya tano. Leo ni siku ya tano. Ya sita tutawapa maji plain. Ya saba tutawapa chanjo ya Newcastle. Hawa ni vifaranga wa Avin kutoka Bagamoyo. Kiukweli wamechangamka sana na halafu wanakula sana from the day one, tofauti na ambao nimezoea kuwafuga wa pale mwanzo, tofauti na kampuni nyingine ambazo nimekuwa nikichukua. Of course hii kwangu ni kampuni ya pili, ya kwanza ni ile ambayo nilikuwa nimeongea mara nyingi mahali hapa, na namshukuru Mungu ni intake ya kwanza hii, lakini naona wamechangamka kutoka mwanzo na wanakula kutoka mwanzo. Unaona bwana, na wameshaanza kuota mbawa kabisa. Bado sina cha kuconclude katika hii kampuni kwa sababu ndio nimeanza. Watakapofika mwisho nitawaangalia, na bado tuko na mfuko wa kwanza wa starter. Kwa mara nyingi tunatumia wiki mbili kasoro starter ndio inaisha. Baada ya hapo tunaanza grower mpaka tunaingiza sokoni. Mimi situmii finisher. Mimi natumia grower tu baada ya kufanya research na kuona kwamba finisher sioni kama ina matokeo mazuri kuliko grower, na sioni tofauti yake. Nashindwa kuona tofauti kati ya finisher na grower. Kwa hiyo niliamua tu kutumia grower. So wakishamaliza hii starter watatumia grower mpaka na waingiza sokoni. Mimi nawapenda sana jamani, nawatakia muendelee kuwa na usiku mwema. Kama umeamka basi asubuhi njema na siku yenye baraka sana. Mungu awabariki, Mungu awatunze sana kwa ajili yenu, yangu na kwa ajili ya familia zenu na kwa ajili ya taifa letu nzuri sana, kisiwa cha amani, Tanzania, the house of Tanzanite mineral all over the world, only Tanzania. Ciao.